Kuendelea kuhudhuria, huenda online au moja kwa moja hapa, bado Bwana anayo maneno ya kusema pamoja nawe. Ni kweli zamu yangu inaisha kesho, lakini maombi ya hapa yanaendelea, na kwa hiyo tengeneza ratiba ya kuendelea kuwa mjumbe wa Bwana kwa kufuatilia moja kwa moja au kufuatilia katika channel yetu ya YouTube. Tusimame, rafiki yangu ambaye atatuongozea wimbo aje hapa. Tutaimba wimbo namba 30 leo, na baada ya wimbo huo ubeti mmoja tu, kila mmoja atajikabidhi kwa Bwana tena. Utamwambia Bwana, huenda kuna mambo yako unatamani uyaweke sawa na Bwana kwa toba na maungamo. Utamshukuru Bwana na utamwambia unataka akutendee nini leo. Unataka Yesu akutendee nini katika maisha yako? Unataka kitu gani kitokee? Na Yesu anasikia. Namba 30, ubeti mmoja tu.
Unipendaye. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia.
Yesu anajua tunakimbilia kwake leo.
Ni wewe utoshaye, mwovu akini jia.
Yeye peke yake ndio anatosha. Peke yake, peke yake. Mapambano ni makali, lakini Yesu anatosha. Yafiche,
Yafiche ubavuni
fiche ubavuni
mwako maisha yangu, nifiche bandarini, uokoe moyo wangu.
mwako maisha yako yakifichwa ubavuni mwa Yesu, amani ni tele. Unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukakaa. Mweleza Yesu unataka nini akutendee leo katika maisha yako ya kiroho. Mweleze yako maombi ambayo yamejibiwa kuanzia siku ya kwanza na leo yako yatakayojibiwa. Ninaona Bwana akikutendea katika maisha yako. Asante Mungu, maana umesikiza maombi yangu na umesikiza maombi ya kila mtoto wako aliyekulilia asubuhi ya leo. Hata yule ambaye anaomba akiwa anatuangalia mubashara katika channel ya YouTube, hata huyu aliyepiga magoti nami au aliyesimama au aliyekaa pamoja katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato Magomeni, wote kwa ujumla tumetubu na kuungama. Utusaidie tuelewe maneno yako unayotaka kutuambia asubuhi ya leo. Utusaidie katika mahitaji tuliyokuambia ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kimahusiano, ya kiafya. Wewe wajua mtoto wako amekwambia nini. Najua sasa umejibu. Ninajua hata kama haujadhihirisha, lakini tayari umejibu kwa imani. Mpatie mtoto wako sawasawa na mapenzi yako, usimuache. Kwa jina la Yesu, amen. Marafiki zangu wapendwa, leo liko somo ambalo Bwana ameniambia nije kuambia. Linasema, kumbuka moto wetu wiki hii unasema usiseme sijakuhakikishia. Napoelekea mwisho wa series ya wiki hii, mwambie Bwana akusaidie ukumbuke mambo, hata kama sio yote, lakini mambo niliyokuhakikishia ambayo nimeyathibitisha kwa neno la Bwana, sio mimi. Bwana amesema na wewe.
Mwambie Bwana ayadumishe ndani ya moyo wako. Zitakuja nyakati nyingi kwenye maisha yako, huenda zinaendelea, huenda zinakaribia, lakini yale ambayo nimekuhakikishia usije ukasema sijakuhakikishia, ukasahau, ukavunjika moyo, ukarudi nyuma, ukakata tamaa, ukanyamazishwa. Mimi nimeshakuhakikishia kabisa kabisa. Somo la leo linasema nakuhakikishia umeteuliwa na Mungu, wewe si wa kawaida. Bwana asifiwe. Na leo sijatumia neno kuchaguliwa, nimetumia neno kuteuliwa. Haya maneno ni mawili tofauti kabisa kabisa kabisa, hayafanani sana, japokuwa tunaweza tukayatumia kwa namna moja au nyingine, lakini leo nitatumia zaidi uteuzi kuliko uchaguzi, na nitawaelezea kwa nini nimeona nitumie maneno hayo kulingana na mafungu ambayo nitayatumia. Twende Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 9. Ni fungu letu la kwanza katika somo la siku ya leo. Na kuhakikishia umeteuliwa na Mungu. Umeteuliwa na Mungu. Mungu amekuteua. Mungu ameona wewe unafaa kwa ajili ya utumishi. Mungu ameona wewe unafaa kwa ajili ya kazi unayoifanya kwenye ofisi yako. Nikiwa natembea mara kadhaa, nilikutana na kiongozi mmoja maeneo fulani, naomba nisiyataje, Mzee Maduhu. Nilipokuwa nikimwombea, nikashangaa baadaye akitokwa na machozi. Akaniambia, mchungaji, niko kwenye ofisi hii, ofisi kubwa, sio ndogo, lakini wote walio chini yangu wanaona sistahili kuwa hapa, ni wao ndio wanaostahili. Na kuna mambo wanayafanya yanayoonyesha kwamba wanadhani sistahili. Nikamwambia, Bwana amekuteua, usiogope. Kuna nyakati unaweza ukawa na mashaka, lakini leo nakuhakikishia Bwana kama ameamua, ameshamaliza, hakuna anayeweza kubadilisha. Hili huwa napenda kulirudia sana. Kuna mambo Mungu amekusudia maishani mwako, Mzee Maduhu, hata rais wa dunia hawezi kuyabadilisha, hataweza. Anaweza akajaribu, lakini haiwezekani. Kwa hiyo nikamwombea na kumwambia kwamba simama imara, maana ni Bwana ndiye amekuweka hapa, hawataweza. Bwana asifiwe. Bwana akishamteua mtoto wake amemaliza. Maadamu mtoto wake atabaki ndani ya uteuzi wa Bwana, hakuna anayeweza kugeuza alichokiamua Bwana. Na kuhakikishia, na nimemaliza, maana ushahidi upo mwanzo hadi Ufunuo, namna ambavyo Bwana alipoamua hakuna aliyeweza kubadilisha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya ya 9, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule. Bwana asifiwe. Bwana ametuteua. Rafiki yangu unayenitazama, Bwana amekuteua. Bwana ameamua kuingiza ndani ya kazi yake. Bwana ameamua kuweka eneo fulani kwa ajili yake. Amemaliza, maana wewe ni mzao mteule. Na Bwana akisema wewe ni mzao mteule, anamaanisha anaweza kufanya lolote kwa ajili yako, maana ameamua iwe hivyo kwako. Pamoja na kwamba Bwana ameandaa kutuokoa, lakini hapa hapa duniani atadhihirisha kwamba sisi ni watoto wake, ametuteua. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Wao mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bali ninyi ni mzao mteule, appointed generation. Kiingereza kimetumia chosen, lakini neno ambalo limemaanishwa zaidi sana hapa kwenye fungu hili ni maamuzi ya Mungu ambayo hakuna anayeweza kuyaingilia. Yaani ukiingia kwenye lugha ya asili ya hili neno mteule ambalo limetumika hapa, Ni maamuzi ya Mungu ambayo, rafiki yangu, hakuna mtu anayeweza kuyabadilisha na hakuna mtu anayeweza kuyaingilia. Ndiyo maana Bwana alipomteua Sauli wa Tarso, wale mnaofahamu mnaelewa kisa hiki, akamwambia Anania, nenda ukambatize Sauli wa Tarso. Ni kana kwamba Anania akajaribu kumwambia Mungu, inaonekana hujui habari zake, inaonekana hauelewi kwamba amelitesa kanisa, inaonekana hujui ameua watu. Mungu, inaonekana haujui kwamba aliongoza watu kumuua Stefano. Mungu akasema, sihitaji ushauri wako Anania, nimesema hivi, nenda ukambatize Sauli wa Tarso, yule ni chombo changu kitakatifu. Mungu anapoamua kuteua, haangaliagi mawazo ya watu wala ushauri wa watu. Unajua, nataka nikwambie Mzee Maduhu, kama kuna watu wangeambiwa wachague uwe hai au usiwe hai, kuna watu wangepiga kura Mzee Maduhu alale leo. Hana mpango wa kuwauliza. Hana mpango, ameshateua, amemaliza. Akiamua niamke hai, hakuna anayeweza kuzuia. Bwana amekuteua wewe, sio mtu wa kawaida. Kuna wakati unaweza usinielewe, lakini kuna siku utaelewa baada ya mambo kadhaa yatakayotokea katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mteule wa Bwana. Wewe ni mteule zaidi ya mteule wa rais, rais wa nchi na mbingu na mmiliki wa mali zote amekuteua. Wewe uko ndani ya ukuhani wa kifalme. Wewe ni mwana wa Israeli wa kiroho. Wewe ni prince katika mbingu. Na hicho cheo ni kikubwa kuliko vyeo vyote ambavyo wanadamu wanaweza wakapeana. Ni kikubwa. Na Bwana akusaidie uelewe ili uwe na amani kwamba hata kama hauna vyeo vingi duniani, lakini wewe ni mteule wa Mungu wa mbinguni. Kwa sababu bado tunaangalia kwa macho ya nyama haya, tunaweza tusielewe sana jinsi ambavyo tunathaminiwa na Mungu. Tunaweza tusielewe sana jinsi ambavyo sisi ni wateule wake wa pekee. Tunaweza tusielewe namna ambavyo thamani yetu ni kubwa. Tunaweza tusielewe namna ambavyo tunalindwa kwa nguvu za ajabu. Lakini habari njema ni kwamba Bwana aliyekuteua anakulinda na hata kuacha katika maisha yako. Mzazi Yoga, usione tu niko nahubiri hapa Magomeni na nimehubiri makanisa mengi, nimehubiri effort nyingi. Nilikuwa napiga mahesabu, nimehubiri effort nyingi, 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 yani nyingi, nyingi. Nimehubiri maeneo mbalimbali ya nchi hii. Nimehubiri makanisa mengi, na kuna wakati naitwa maeneo mengi mpaka nasema siwezi kujigawa, kwa hiyo lazima nichague eneo moja. Lakini huyu Kalugendo huyu, siku moja nilipokuwa bado mchanga wa imani, baada ya Bwana kuniteua, kuna watu walikuwa bado hawajaelewa hata ndani ya kanisa. Na kwa hiyo bado walikuwa na mtazamo fulani hivi, wananicheki hivi. Sasa unajua, nilipokuwa naanza kuwa Mwadventista wa Sabato nilikuwa sijui kwamba ili uhubiri siku ya Sabato lazima upangwe. Mimi nilikuwa naona tu washiriki vijana, watoto wanahubiri. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba labda unaenda kwa mzee unamuomba. Na kwa hiyo baada ya kukaa muda fulani ndani ya kanisa nikasema leo ngoja niende kwa mzee nimwambie mzee na mimi nina somo, naomba unipange Sabato ijayo, nina neno la kusema na kanisa. Nilikuwa mimi sijui bado hayo mambo kwamba kumbe mpaka ukumbukwe bwana. Nilikuwa nadhania tu unaenda kwa mzee unamwambia. Maana huko nilikotoka mtu wa kawaida kuhubiri haiwezekani, lazima awe ni kiongozi tu wa hilo kanisa ndio anaweza akahubiri. Otherwise muumini ataishia kusoma tu fungu basi, lakini kuhubiri Sasa nilivyoingia ndani ya kanisa nikaona mara mtoto anahubiri, mara kijana anahubiri, mara mwanamke, nikasema oh, kumbe hapa ni kila mtu. Na kwa hivyo nikaenda kwa mzee wa kanisa. Nikamwambia mzee, nimeandaa mahubiri ya pekee kwa ajili ya kanisa letu. Naomba unipatie kibweta nihubiri. Mzee Zayoga, kuna watu wakiwa hawajui kwamba umeteuliwa wanaweza hata wakadhani kwamba wewe utaishia sehemu wanayowaza wao. Yule mzee akanichukua akanitoa nje ya kanisa. Ilikuwa ni siku ya Sabato mchana, nimeenda kumuomba baada ya ibada. Akanitoa nje ya kanisa akanipeleka sehemu. Lile kanisa lilikuwa na miti, alikuwa ni makanisa ambayo yamezungukwa na miti kwa nje mingi. Kwa hiyo akaniambia hivi, kijana, umesema unaitwa nani? Naitwa Kalugendo. Nenda, akaniambia hivi, ili nikupatie kibweta cha hili kanisa, nenda ukaihubiri hiyo miti mpaka siku ikijitoa kwa Yesu.
Uje nikupe kibweta. Yaani mtu wa hovyo namna kama ya wewe uje utuambie una kipi cha kutuambia wewe ndani ya hili kanisa? Ondoka zako hapa. Sikuwahi kusahau na sikuwahi kuomba tena kibweta na sikupenda tena, nikasema kumbe hiki ni cha watu maalum ambao Bwana amewaweka. Lakini kumbe Bwana baadaye alinikumbuka akanipatia vibweta vya kutosha. Bwana asifiwe. Maana yeye alishaniteua, anajua kabisa huyu mtu ana kitu cha kuambia. Hata kama mzee alidharau siku yangu ile, lakini hakujua kwamba kesho nitakuwa na vibweta vingi huenda kuliko ambavyo yeye aliwahi kuvihubiri. Marafiki zangu wapendwa, Mungu anapokuteua anakuwa anajua anakusudia nini katika maisha yako. Usikubali uvunjwe moyo. Bwana amekuteua, amemaliza, na hata kupungukia. Songa mbele ukiwa na amani, maana wewe ni mteule wa mbingu, sio mteule wa wanadamu. Ni mpaka wewe utakapoamua tu labda kujitoa, lakini wanadamu hawawezi kubadilisha uteuzi wa Mungu. Wewe unaweza ukaubadilisha, maana unaweza ukaamua uachane na Mungu. Lakini kama usipoachana na Mungu, yeye amekuteua, yeye anakulinda, yeye anakuwezesha, yeye anakuandalia mambo makubwa. Baki ndani ya uteuzi wa Mungu aliyoufanya katika maisha yako, mama unayosimamia katika huduma ya maombi. Mungu ameona kitu ndani yako, baki, maana amekuteua. Ili neno chosen ambalo nimewaambia ni vizuri sana itumike appointment, kwa sababu Mungu ameshafanya maamuzi. Hili neno linamaanisha yani maamuzi aliyofanya Mungu ameyafanya yeye mwenyewe, maana yeye anajua kuliko wanadamu wote. Katika lugha ya Kigiriki hili neno chosen au neno mteule, kwamba umeteuliwa, wewe mteule, maana yake ni kwamba picked out, umechukuliwa katika vitu vingi. Yani kama vile ulikuta maembe au machungwa au vitu, ukaamua uchukue lililo bora. Mungu amekuchukua ndani ya watu wengi, maana ameona unamfaa kwa ajili ya jambo fulani ndani ya kanisa lake, kwa ajili ya jambo fulani serikalini. Maana kuna watu Mungu ameweka serikalini kama alivyoweka wakina Danieli kwa ajili ya makusudi yake. Na kwa hiyo Mungu anaweza kuweka sehemu yoyote, maana anaona unafaa kwa ajili ya kazi fulani ambayo ni kwa ajili ya utukufu wake. Lakini maana nyingine ni chosen by God, Mungu kuteuliwa na Mungu mwenyewe. Maana nyingine ni kwamba to obtain salvation through Christ, kupokea uokovu kupitia kwa Yesu. Lakini neno chosen hiyo hiyo ukiipeleka katika lugha ya Kiebrania sasa, achana na Kigiriki, maana ya chosen maana yake ni to be preferred. Katika lugha ya Kiswahili maana yake ni kupendelewa. Yaani umeonekana kwamba wewe unafaa kati ya wengi. Mzee Madu, umependelewa. Maana nyingine to be desired, mbingu zimekutamani. To be appointed or made excellent, kuteuliwa au kufanywa bora zaidi. Hizi maana ni tamu sana ukizifikiria kwa jicho la pili. Maana iliyonivutia zaidi katika lugha ya Kiebrania, neno kuteuliwa lina maana ya kwamba to be chosen so as to be clean, nitatafsiri, polished, sharpened in an appointed position of service. Kuteuliwa katika lugha ya Kiebrania imemaanisha kwamba kuteuliwa kwa ajili ya kuwa safi, kwa ajili ya kutakaswa na kupendezeshwa, kwa ajili ya kuchongwa kwa makusudi maalum ya huduma. Ndivyo Bwana hufanya kwa watoto wake waliowateua. Ndivyo Bwana ambavyo hufanya kwa watoto wake aliowateua. Tunafahamu mwandishi wa kitabu cha Petro ni Petro mwenyewe, na aliandika kitabu hiki mwaka 62 mpaka 64 baada ya Kristo, kabla ya mateso makubwa ya Nero. Aliandika kitabu hiki akiwa Roma, ambako alipaita Babeli kulingana na machafuko mengi yaliyokuwepo maeneo hayo, maana mnafahamu maana Babeli ni machafuko. Lakini aliandika akiwa na uzoefu. Mzee Maduhu Paulo aliandika kitabu hiki akiwa na uzoefu mkubwa wa kuanguka baada ya kumkana Yesu na kuachana na Yesu, lakini baadaye akarudi nyuma, baadaye alitubu na akarejeshwa na Mungu akamwamini akampatia uongozi. Na kwa hiyo alikuwa na uzoefu na Bwana wa neema ya ajabu sana. Lakini anaandika kama mtu aliyewahi kushindwa, lakini akainuliwa kwa neema tena.
Petro anaandika barua hii kwa Wakristo mbalimbali, tukiwemo na sisi hata leo, ambao walikuwa wanateswa na wanadharauliwa, wakiitwa watu wa ajabu kwa sababu ya Ukristo wao. Petro ananukuu lugha iliyotumiwa na Israeli ya zamani, akimaanisha kwamba sisi ni Israeli ya kiroho kupitia kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Zingatia mambo yafuatayo. Huenda kuna moja litakupendeza na itakupatia amani, maana na wewe huenda ni katika hilo kundi. Kuna saa unajiangalia, hata mimi kuna kundi ambalo linanihusu mara kwa mara, mzee Maduhu, yani katika uteuzi huu wa Mungu kuna wakati najiangalia nasema, Mungu nashukuru, maana ungeangalia umbo. Yaani kama Mungu angekuwa anachagua kuangalia urefu, hivi sisi leo tungekuja kweli, tungemtumikia kweli? Tungekuwa yani angekuwa angesema tu warefu ndio hao wachungaji. Maana kuna baadhi ya maeneo kama majeshi ni huko wanaangaliaga urefu. Kuna umri, kuna kimo usipofikia mzee Zayoga huwezi kuwa mwanajeshi. Labda siku hizi kama yalibadilika, lakini zamani nilikuwa naambia si mita ngapi. Kwa hiyo ukijiangalia kwenye kioo unasema mimi na jeshi wapi na wapi. Lakini Bwana haangaliagi hayo. Jambo la kwanza, Mungu anapoteua haangalii ukubwa wa kosa ulilotenda, la sivyo asingemteua Adamu kuendelea kuwa hai na kuwa baba wa wote wenye mwili. Mungu anapoteua mzee Maduhu haangalii historia ya maisha yaliyopita, la sivyo asingemteua Ibrahimu kuwa baba wa imani. Wengi tu huenda tuelewe historia. Ibrahimu alitolewa katika maeneo ambayo walikuwa na miungu aina nyingi nyingi sana. Historia inaonyesha kulikuwa na mungu mkuu anaitwa Anu ambaye zamani zile Ibrahimu aliwahi kumwabudu. Kulikuwa na mungu kabla hajaitwa na Mungu, yule mungu wa Tera na mungu wa nchi hiyo waliokuwa wanaishi huko Mesopotamia. Kulikuwa na mungu Enki ambaye alikuwa ni mungu mwenye hekima kuliko miungu yote kwa imani ile ya kipagani. Kulikuwa na mungu Enlil ambaye ni mungu wa mlimani. Kulikuwa na mungu Marduk ambaye ni mfalme wa miungu. Kulikuwa na mungu Ishtar. Hiyo miungu yote Ibrahimu alikuwa akiwa anaiabudu, maana bado alikuwa hajapewa wito, maana alifuata cha baba yake. Wale watu walikuwa wanakula vitu vya ajabu. Sikiliza nikwambie vyakula ambavyo walikuwa wanakula wale watu waliokuwa wanaishi na Ibrahimu huko kwenye hicho kizazi hicho kabla hajaitwa na Mungu. Walikuwa wanakula mboga za mbegu, walikuwa wanapiga bia kama kawaida, walikuwa wanachapa nguruwe mzee Maduhu, walikuwa wanapiga mpaka makonokono. Ndio historia inavyoonyesha kabla Ibrahimu hajaitwa, ile familia iliyotokea ile. Kama Mungu angeangalia yale, Ibrahimu alikuwa hafai kuwa baba wa imani. Wala haangalii hayo mambo ya historia. Mungu anapoteua mzee Zayoga haangalii ukubwa, la sivyo asingemteua Daudi na udogo wake. Haangalii. Walikuja kaka zake sijui nani, Mungu akasema hakuna. Nani akasema hakuna, mmoja bado hajaja. Hey. Zamu yako ikifika, rafiki yangu, ya kupandishwa cheo, hata kama wataleta watu ambao wanaonekana wanafaa mbele zao, kama ni zamu yako ya kupandishwa cheo, mzee Maduhu, hakuna atakayezuia. Hayupo. Mungu anapoteua haangalii uwezo wa kuongea, otherwise asingemteua Musa mwenye kigugumizi kuongoza Israeli. Mungu anapoteua haangalii usafi wa maisha, otherwise asingemteua Rahabu hadi akawa ndani ya ukoo wa Yesu kahaba. Mungu anapoteua haangalii utimilifu wa mwili, otherwise asingemteua Danieli kumwakilisha Babeli mbele ya wafalme. Maana watu walipokuwa wanatoka Israeli, wanapokuwa wanatekwa wakiingia Babeli au nchi fulani, wakifika Babeli pale wanaume walikuwa wanahasiwa. Na kwa hiyo Danieli alikuwa hana uwezo wa kuzaa, lakini hiyo haikumzuia Mungu kumteua Danieli kumwakilisha Babeli. Mungu haangalii hayo. Mungu anapoteua haangalii wingi wa hasira, otherwise asingemteua Yona mwenye hasira kali kwenda kuhubiri. Na huenda hata yule ndio alikuwa anafaa, maana aliwanyoosha wale jamaa wakakubali kutubu, japo hakutangaza toba, ila waliitafuta kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuonya. Haangalii hasira. Asingemteua Yona, angeangalia mambo hayo kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anapoteua haangalii umbo, otherwise asingemteua Sauli wa Tarso kumwakilisha mataifa mbalimbali. Watafiti na wafuatiliaji wa historia wanasema, mzee Maduhu, Sauli wa Tarso, pamoja na kwamba mnaona amefanya kazi kubwa akiitwa Paulo, lakini umbo lake la kibinadamu lilikuwa halivutii kabisa. Maana wanasema hivi, hebu piga picha, alikuwa anafananaje? Alikuwa mfupi, sijui kama alikuwa ni mfupi kuliko mimi au tunalingana au namzidi, lakini I don't know wakati huo. Mfupi moja, mbili, ana kibiongo. Mnakijua kibiongo? Wafuatiliaji wa mambo wanasema. Tatu, ana makengeza. Nne, ana upaa. Hebu fikiria mtu wa namna hiyo. Alikuwa hata havutii mbele za watu. Hata mimi kuna maeneo nikipangwa kwenda kuhubiri, nikiwatumia picha yangu wakiwa kwenye posta, unajua ni bonge la baba. Sasa nikifika, moja kati ya mambo ambayo mimi nimeshayazoea, mwanzoni nilikuwa nahuzunika sana. Wengine hawana uvumilivu, wanakuja wanasema tulivyokuona kwenye picha tulijua ni bonge la mtu refu, nene, lenye bass. Sasa mimi ndio Bwana Yesu asifiwe. Si unajua ndio sauti yangu, sina namna yoyote ya kupiga bass hata siku moja. Kwa hiyo wakiniangalia wanakuwa disappointed kabisa. Mmoja akaniambia hatukutegemea kwamba wewe ni kamtu kadogo namna hii. Lakini namshukuru Mungu, nikimaliza somo tu la kwanza wanasema oh, kumbe Bwana anaweza akatumia hata watu wenye mwili mdogo namna hii. Mungu atusamehe kwa mawazo yetu. Kuna wengine hatuvutii sana, lakini Bwana kama ameamua, ameamua. Atakutumia, usiogope. Ukijiangalia jinsi ulivyo ukasema hivi na mimi nafaa kuwa mwanakwaya. Unafaa. Maana Bwana haangalii kama wanadamu. Mungu anapoteua haangalii cheo au hali, otherwise asingemteua house girl wa Naamani kumwakilisha utumwani, wala haangalii hayo mambo. Anapoamua kutumia haangalii wewe una ukubwa kiasi gani kwenye ile ofisi uliopo, haangalii. Mungu anapoteua haangalii utajiri wako, otherwise asingemteua Ayubu tajiri bilionea kwa ajili ya kujidai mbele zake. Kuna matajiri. Kama wewe ni tajiri umeshindwa kumfuata Mungu, usisingizie watu. Wako matajiri wakubwa, lakini walinyenyekea sana Mungu. Mungu anapoteua haangalii madhambi ya wazazi. Hapa na mimi bado narudi pale pale. Otherwise asingemchagua Suleimani kuwa mfalme badala ya Daudi, maana Daudi alimkosea sana Mungu, lakini alinyenyekeza. Light kama Bwana angeangalia dhambi zake, kusingekuwa na mfalme tena mle ndani. Bwana haangalii makosa ya wazazi wako, mzee Maduhu. Hata mimi akiangalia ya kwangu sifai, kiangalia ya wazee, sijui babu mzaa babu, ukiambiwa stori zake atoke wapi mchungaji mle ndani ya ule ukoo? Lakini yuko hapa amesimama, maana Bwana haangalii madhambi ya wazazi, haangalii hayo. Mungu anapoteua haangalii wengine wanaonaje. Otherwise asingemteua Samueli kuwa mwamuzi wakati Eli ana watoto, Penina ana watoto, lakini Bwana alisema Samueli ndio namtaka. Yeye haangalii. Bwana anapoteua haangalii chochote zaidi ya namna ambavyo anaweza akakutengeneza. Kubali utengenezwe na Bwana aliyekuteua. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Bwana anapoteua, jamini samani, jambo la pili, Mungu anapochagua, anapoteua, haangalii sana mwanzo, anakuangalia utakavyokuwa, atakavyokutengeneza baadaye. Usiogope, jiweke kwake, akufinyange na kutumia apendavyo. Yeye anajua amepanga nini katika maisha yako. Na jambo la mwisho, Mungu anapoteua haangalii mitazamo ya watu, hawaulizi watu wanasemaje kuhusu wewe. Yeye anaona, anawashinda watu na wanawezekana wakawa na uzoefu mkubwa, lakini Mungu ana uzoefu mkubwa kuliko wao. Yeye hahitaji mawazo ya watu kuhusu wewe, maana anajua kila kitu kuhusu wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana wanapenda kuwakumbusha viongozi, wanawezekana kawa ni viongozi wa serikali, inawezekana kawa ni viongozi wa kanisa hata la Magomeni na viongozi wa kanisa katika ngazi mbalimbali. Inawezekana ukawa ni viongozi katika ofisi mbalimbali mmekaa hapa. Inawezekana ukawa ni kiongozi nyumbani kwako una ka house girl fulani. My friend, mtu mmoja alisema, as long as there is tomorrow, don't look down on anyone. Maadam ipo kesho, Usiangalie mtu yoyote kwa kumdharau, maana huenda ndio ataokoa maisha yako. Huyo kijana unayemdharau huenda ndio daktari bingwa miaka 10 ijayo, na utakwenda na ugonjwa ambao yeye ndio atakutibu, lakini ulikuwa unamtemea temea na kumtukana na kudhani kwamba hawezi kufaa. Usimwangalie mtu ukadhania kwamba safari yake imeishia pale pale. Tuheshimiane katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana akikuinua, usiwaangalie walio chini kwa dharau, maana huenda hao mzee Maduhu ndio watakao kulipa pensheni baadaye. Utaenda na mkongojo mzee Zayoga, unaomba pensheni. Wale ambao haujui, maadamu haujui kesho ya mtu yoyote, usimdharau maadamu Bwana anaweza akamteua. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mwache Bwana amtumie mtoto wake kama amemteua, usikae barabarani. Ya kesho hauyajui. Kuwa mnyenyekevu. Wanaosema Bwana unisaidie nibaki katika uteule ulionipatia. Na unajua Bwana amekuweka ili uweze kutangaza fadhili zake. Wanaosema hivyo wanaweza wakasimama wakasogea mbele. Wale ambao wanasema Mungu asante kwa kuniteua. Mungu asante, maana kama ungeuliza watu, huenda nisingefaa kuwa mzee wa kanisa, huenda nisingefaa kuwa mchungaji, huenda nisingefaa kuwa meneja wa kampuni fulani, huenda nisingefaa kuwa kiongozi, huenda nisingefaa kuwa hai. Asante Mungu, maana unapoteua hauangalii watu wanaonaje. Asante Mungu, maana unapoteua hauangalii mawazo. Asante Mungu, maana unapoteua hauulizi watu wanasemaje kuhusu uteuzi wako. Bwana akubariki na akulinde na akutendee mema. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Asante kwa kuniteua hata niweze kuhubiri wiki hii katika kanisa la Magomeni na watu wengi wanaofuatilia wa Magomeni na maeneo mengine mengi. Asante kwa sababu umetuteua tuwe hai leo. Kama ungewauliza baadhi ya watu wangesema Kalugendo asiamke, lakini hauulizi, ndio maana umeteua niwe hai. Asante kwa kumteua mzee Maduhu na wengine wengi. Asante kwa sababu umemteua mtu wako mmoja katika ofisi fulani kubwa katika nchi hii. Endelea kumlinda na kumtunza. Asante kwa kututeua ili tufae kukutumikia. Tupatie nguvu za kutangaza fadhili zako. Asante kwa uteuzi wako wa ajabu, maana ungeangalia maumbo wengine wasingefaa hata kuwa wanakwaya, lakini hauangalii hayo. Asante maana neema yako yatosha. Neema yako isiyo na upendeleo ikatutunze na kutusaidia katika maisha yetu tunapojiandaa kukulaki mawinguni, kwa jina la Yesu, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Sahau yote asubuhi ya leo, lakini kumbuka kuwa mnyenyekevu, maana haujui nani atakulipa pensheni yako kesho. Pastor, ubarikiwe sana kwa huduma yako asubuhi ya leo, na wote ambao mmeshiriki kwa namna mbalimbali kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu na awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo. Niwashukuru wafuatiliaji wanaotutazama katika mitandao ya kijamii, washiriki wote walioko hapa kanisani. Baraka za Mungu na zikaambatane nanyi asubuhi ya leo. Niwaalike tena siku ya kesho majira na nyakati kama hizi Tutakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea kupokea mibaraka na kile Bwana alichokiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Mungu na atubariki, tuenende na amani ya Bwana. Kijana, karibu.
On a hill far away stood an old rugged cross. Mji mkuu, mji mkuu. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of sufferings and shame. And around that old cross were the dearest and best for the world of sinners was slain. So I cherish the old rugged cross, till my trophies at last are laid down. I will cling to the old rugged cross and exchange someday for a crown. Msalaba wa kale sioheshimiwa, una mvuto kwangu mimi.